Ukiwa unaanza kuongea, kwa sababu sisi tuko wanaume ndani, wanaume tupu humu ndani, ukiwa unaongea na mwanamke mpya kwenye maisha yako kwa mara, yani ndo umeanza kuongea, mko kwenye talking stage.
Pap.
Sasa nakutajia hizi vitu. Mango, unanisikiliza?
Yeah, nakusikia.
Yeah, hivi vitu ambavyo nakutajia sasa ndo unasema sasa hii ni red light au ni green light, sawa au sio sawa, au sio? They respond quickly to your messages but keep the conversation one-sided. Yani wana respond sana haraka chap chapu, lakini conversation sasa ni uko upande mmoja, kwamba wewe ndio unatuma, yeye ana respond chap chap, lakini haendelezi, anakujibu haraka, lakini anajibu haraka.
Ah, yeye anakuwa nakujibu tu. Eh.
Anajibu haraka lakini mfano yani mambo vipi? Poa.
Poa,
Unaendeleaje? Salama.
salama,
That's a red light, bro.
Uko nyumbani? Nipo nyumbani.
niko nyumbani, nimekula.
Umekula? Nimekula.
That's a red light, bro.
Red light.
Red light.
Yani mkubwa sana.
Jau sana ya kitu.
Da. Why?
Aya. Shows genuine interest in your hobbies and ask follow-up questions. Yani anakuuliza uliza maswali kuhusu hobby zako, anakuuliza, yani anaonyesha kabisa, ah, I'm interested in mgenge, I'm interested in future star.
That's a green light, bro. That's a green light.
Green light for sure.
Green light kabisa kwa sababu anakuonesha kwamba like nataka nikujue. Nataka niwe na wewe. Unajua mtu akishaanza kuonesha tu interest ni ametaka kuwa na wewe. Bas, shughuli imeisha. Hiyo ni green light kabisa.
Aha. Frequently interrupts you or talks over you during conversation. Anakuinterrupt umalize point yako afu anakuingilia yani kila sasa.
Ah, si unajua,
Mi ni ready.
it's a red light, bro.
Hiyo jau bro.
It's a red light.
Sio nimalize basi.
It's a red light.
Ah, kwenye
Lakini sometimes kunajua kuna mazungumzo fulani yani you can't wait, bro. Unajua?
si kama kwenye podcast yangu niliyoposti nilikuwa na Miss Tanzania. Oya, yaani nataka uminterrupt. Mimi sasa mimi anaongea sasa, anambia sio hivyo. Ah, usinisikie. Sio nimalize kwanza. Ah, alise alikuwa noma.
Kuna mtu mwingine yani unaona ukimwingilia hivyo, lakini kuna mwingine anaona like hapa inabidi niongee tu.
Miss Tanzania apende kuingiliwa kwenye conversation zake.
Stacy, right?
Yes, Tracy.
Tracy.
Yeah.
Yeah.
Yeah, mwenyewe ana tabia kuchanganya kwa Stacy na Tracy bro.
Yeah, mimi yani da anyway nitazoea lakini
Aya, share something personal about themselves, creating a sense of trust. Ana share something personal kwa ajili kwa inayohusiana na yeye.
it's a green light.
Anakuambia kitu personal, nikisema kwa Kiswahili ni nini?
Yani kitu chake binafsi au kitu chake.
Ana share kitu chake binafsi na wewe.
It's a green light kwa sababu amekuamini.
Ni agree, eh.
Green eh?
Amekuamini ya, sure.
Wewe unaweza kushare kitu binafsi pia in return.
Inategemeana na ni kitu gani.
Mi naweza nikashare kama nimemwamini. Kama sijamwamini pia it doesn't matter ameniamini.
Utanyamaza tu.
Mi kama bado sijamwamini siwezi kushare. Yani kama nimemwamini pia nitashare, lakini kama bado naona like I need more time kumwamini na kuweza kushare naye, so I'll shut my front door, bro.
Yeah. Constantly checks their phone while talking to you.
Red lights, bro.
Ana cheki cheki simu kila, yani akiwa anaongea naye kazi yake ni kucheki simu afu anaendelea kuongea naye, cheki simu anaongea naye.
Ah, you ready. Kwangu mimi ni ready.
It's a red light.
Naona hayuko makini na ninachokiongea au aidha yuko busy na mtu mwingine.
Anamuentertain mwanaume mwingine, sio?
Anaweza kuwa hamu entertain. Mimi naona kwamba like anatamani nimalize kuongea, anaangalia muda, anatamani nimalize kuongea alafu aweze kuamsha au kuondoka. Si ndio?
Yeah, jau sana, jau sana.